Mama wa msanii Zuchu, namzungumzia Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, naye wala hakubaki nyuma, ameona atie neno juu ya haya ambayo yanaendelea kuhusiana na Zuchu ama kuhusiana na ule ujumbe ambao weekend iliyopita Zuchu aliuposti kupitia Twitter yake, alafu ukawa ni moja kati ya ujumbe ambao umezua gumzo, huku wengi sana wasanii wa kike wakihisi kudharauliwa na maneno ya Zuchu ambapo yalipenya kweli kweli mpaka kwenye mioyo yao, huku wengine hawakuweza kulala kabisa wakijikuta wakijibu kwa namna fulani walivyopokea. Tulimwona Ruby, tulimwona Maua Sama, tulimwona Nandy, lakini siku ya jana nikakusogezea habari kumuhusu huyu binti Abigail Chams. Yeye naye alikuja juu kweli kweli akionyesha ile hali ya kukerwa. Tena bora hata wenzake walizungumza kwa kawaida tu wakisema jamani, wasanii tunatiana pressure ama tutauana kwa pressure, lakini yeye alienda direct kabisa akizungumza kwa habari ya kwamba yani ameona kama amekatishwa tamaa hivi, kwamba inakuwaje mtu kufeel proud kwamba yeye ndo ana uwezo pekee wa kuandika kuliko wasanii wa kike wowote wale Bongo, hivyo hapaswi kushindanishwa na msanii yoyote wa kike kiuandishi, bali anapaswa kushindanishwa na wanaume, kwani inaeleweka kwamba wanaume wengi kwenye kuandika ndo wana uwezo mkubwa zaidi. Yaani kwenye kuandika wanaume wengi wanaandika vizuri kuliko wanawake. Wanawake wengi sana waimbaji huwa wanategemea kuandikiwa kutoka kwa wanaume, lakini Zuchu amezungumza hivyo kutokana na talanta yake kuwa kubwa, huku akihisi kwamba hapaswi kabisa kulinganishwa ama kushindanishwa na wasanii wenzake wa kike wa hapa Bongo, jambo ambalo hata alipoulizwa mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, ambapo tunaamini watu wengi sana kwamba vipaji vya watoto ama vipaji ama kipaji cha Zuchu amerithi kutoka kwa huyu mama yake, kwa sababu ni mwimbaji kweli kweli. Tangu enzi hizo jina la Khadija Kopa tumekuwa tukilisikia kwenye taarabu na kadhalika, na ndio maana hata Zuchu pale alipoanza tu ama ilipoanza kusikika sauti yake, miondoko yake, watu wengi sana walimpiga vita na kusema huyu mbona anaimba Bongo Flava kama taarabu, mbona kama anatuimbia mziki wa mwambao, lakini si, wakati sisi tunataka Bongo Flava. Lakini ndio hivyo, Diamond Platnumz alikuja akatujibu kwamba si lazima tufanane, kila mmoja anapaswa kuwa na upekee wake, kwamba Zuchu ndiye amekuja kwa staili hiyo, ana sauti fulani hivi kama ya mwambao ama ana katoni fulani hivi kama ya taarabu, lakini amepresent tu Bongo Flava sio taarabu. Lakini mpaka leo hii tayari tumeshazoea na wengi sana wanapenda kile ambacho anakifanya Zuchu, hali iliyosababisha wengi sana kuwapita bana kimziki wale ambao waliwakuta na ndio ambao wamewapita, hata Nandy na watu wengine kibao, jambo ambalo kutokana na ujumbe wake wengi sana walimwambia mbona Zuchu sasa kama umevuka mipaka ama design fulani hivi umeanza naye kujimwambafai kama bosi wako ama kunyanyua mabega na mambo mengine kama hayo. Sasa ujumbe bana, nimekutana na interview fulani hivi, interview ambayo Mama Zuchu amehojiwa huku akiulizwa swali kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mwanae. Kama yeye ni mwanae, je, ana uhakika wa hiki kitu ambacho Zuchu amekizungumza? Uwezo wa mtoto wake anauonaje ama kuuzungumziaje? Na ndipo sasa Mama Zuchu naye vile vile akaenda upande wa Zuchu huku akidai kwamba hakuna msanii yoyote yule wa kike ambaye anaweza kumpita mtoto wake kiuandishi, kwa maana kwamba naye pia amemfagilia ama kushusha kura zote kwa Zuchu, akimkubali zaidi kwamba yeye ni mtu ambaye anaandika kuliko wote, kwa sababu unafahamu Khadija Kopa ni mtu ambaye amekaa kwenye industry hii ni muda mrefu kweli kweli, licha ya kwamba yeye hakuwa akiimba Bongo Flava, lakini ni taarabu, lakini ni bongo pia, unaelewa, ni aina tu ya muziki kutofautiana, lakini ni sanaa pia. Kwa anaelewa namna ambavyo wanawake wengi sana wanapenda kutafuniwa. Unamkuta mtu ana sauti lakini hawezi kuandika, kwa anaandikiwa, anapewa, anaimba. Kwa hiyo anakuambia hata kwenye upande wa taarabu pia wapo. Kwa hiyo hata mwanae anaamini uwezo wake ni mkubwa kuliko wengine, kwa sababu ameshakutana na wasanii wengi sana wa kike hawawezi kuandika, iwe ni taarabu, iwe ni mziki wa Bongo Flava. Na nukuu maneno yake, anakuambia wasanii hawapendi ukweli, yani kile ambacho Zuchu Na watu wamekasirika, wasanii wengine wakia kuonyesha hali ya kukasirika ama kujibu, ni kwamba hawapendi ukweli. Anamaanisha kwamba kile walichoambiwa ni cha kweli na ndio maana wameumia. Kwa wengi sana hawapendi kuambiwa ukweli, lakini hawamwezi kweli kwenye uandishi. Yani amesema hivyo kwamba wasanii hawapendi ukweli, lakini unapozungumzia kwa habari ya uandishi, Zuchu hawamwezi kweli. Yes, yani ni wasanii hawamwezi kwenye kuandika. Anakwambia hata kwenye taarabu wasanii wengi sana ni upaka waandikiwe, na ndio maana wasanii wengi wanashuka kwa sababu hawana watu wa kuwaandikia. Yani kwamba utakuta mtu alikuwa juu alafu baadaye amedrop. Kwa nini? Yule alikuwa anamwandikia pengine amemkwaza. Unafahamu ukimkwaza bosi ama ukimkwaza mtu ambaye anakuwezesha, kuna namna fulani hivi tayari utakuwa umeshapoteza bahati. Yani vile ambavyo alikuwa anakuspoil, alivyokuwa anakusponsor, anakusaidia, unakuwa tayari umeshapoteza mtu wa muhimu katika maisha yako, na kumpata mwingine ni mtihani. Na ndio maana unaambiwa ukipata mtu ambaye anakusaidia basi mshikilie, hata kama ana madhaifu nenda naye hivyo hivyo, ili mradi tu chako kiweze kukamilika. Lakini ndio hivyo anakuambia, ndio maana wasanii wengi wanashuka kwa sababu ya kuandikiwa. Ina maana mwandishi akikasirika ama akimkwaza, basi tena naye anapotea kwenye game. Kwa ameendelea kusisitiza kwamba wasanii wengi hawajui kuandika. Kwa hiyo Zuchu amemsifia hapa, anasema anajitahidi, nyimbo zake zote yeye huwa anaandika mwenyewe. Kwa hiyo kukubali ama kutokukubali kwa hao wengine wasanii wa kike ni hiari yao, utajua wewe uichukue ama usiichukue, lakini ukweli ukiwepo mtu akubali tu ukweli. Kwa hiyo yeye ni kama amedhihirisha hilo kwamba ni kweli hakuna mtu ambaye anamfikia mtoto wake kiuandishi. Yes, hakuna mtu ambaye anamfikia mtoto wake kiuandishi hata kidogo. Yaani kwamba Zuchu ni kati ya wasanii wa kike ambao wanaandika zaidi kuliko wengine. Kwa naye ameshusha sifa zake kwa mtoto wake. Sijajua kwako umelipokeaje hilo kwamba mama naye kuungana na mtoto, lakini ni mtu ambaye amekaa na mtoto wake muda mrefu. Na Khadija Kopa pia naye ni mwandishi, unaelewa? Licha ya kuimba, lakini vile vile naye ni mwandishi. Kwa hiyo na unavyofahamu pia vile vile vya kurithi huwa vinazidi. Vya kurithi huwa vinazidi, na ndio maana hata Zuchu amerithi sauti, lakini pia amerithi kwa habari ya uimbaji. Nakumbuka hata Diamond Platnumz alishawahi kuongea kwa habari ya uwezo mkubwa aliokuwa nao Zuchu, kwamba kitu ambacho kinamshangaza zaidi kwa binti Zuchu ni mtu ambaye licha ya kuimba ni mtu ambaye anacheza, yani ana uwezo mkubwa wa kucheza. Na ni kweli Zuchu anacheza jamani, lakini pia anaandika. Kwa msanii unapokuwa na vitu vyote vitatu, kuimba, kucheza, kuandika, basi unakuwa ni complete kabisa. Na maana hata uwe bosi wako ama ukiwa kwenye lebo unakuwa haupati, yani hapati kazi kubwa sana, kwa sababu mengi unayajua wewe. Ni vile tu kupresent pale wale wakubwa wako waone hiki ni cha kuondoa ama cha kufanya nini, then jambo linaenda hewani ama linafanyika. Kwa hiyo uwezo wa Zuchu wengi sana wanautafsiri kuwa mkubwa, kwa sababu mtu yoyote akionyesha ile hali ya ujuzi wa kuandika, basi hiyo ni almas kubwa kweli kweli. Ndio maana Diamond akaona hana sababu ya kumwachia huyu binti, amsaini tu kwenye lebo yake, kwa sababu ana impact kubwa, wala hatomuumiza kichwa kwamba mpaka aandikiwe ama mpaka afundishwe kucheza hivyo. Ni mtu ambaye anafanya mambo yake yeye mwenyewe bila hata ya kusimamiwa, bila hata ya nini. Sasa bosi anaachaje kumpenda mtu kama huyo mwenye bidii ya kazi? Ndio hivyo, kama mama yake naye amesupport na kusema kwamba hakuna msanii yoyote yule wa kike wa kumzidi Zuchu kiuandishi, wewe ni nani mpaka upinge? Achilia komenti yako hapo juu ya hilo. Nafikiria kwamba hata kama ni kweli mama alipaswa kuyasema hayo, maana design fulani hivi watu wanahisi pengine ni kama naye pia amezidi kuwadharau wasanii wengine, lakini ndio hivyo, anakuambia kwenye ukweli lazima tu pasemwe ukweli, na anajua kabisa watu wengi huwa hawapendi kuambiwa ukweli, na ndio maana wanapoambiwa ukweli wanakuwa wana paniki na kujitetea na kuonyesha hali fulani vya kuchukia. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.